Na taarifa nyingine ni kwamba dunia imeadhimisha sherehe za mwaka mpya 2020 kwa matukio mbalimbali. Harrison Kamau anatuelezea yale yaliyojitokeza katika sherehe hizo duniani maeneo mbalimbali ulimwenguni.
Ulimwengu jana usiku umekaribisha mwaka mpya kwa njia tofauti zikiwemo fataki pamoja na sherehe za aina mbalimbali. Kando na kwamba ni mwaka mpya wa 2020, pia ni mwanzo wa muongo mpya. Sherehe hizo mjini New York zilifanyika kwenye eneo maarufu la Times Square ambako maelfu ya watu walikusanyika kuhesabu dakika pamoja na sekunde kabla ya mwaka mpya kuwadia. Dakika 10 za kurushwa kwa fataki zilirembesha Dubai, huku hesabu ya dakika za mwisho kabla ya kuingia kwa mwaka mpya zikihesabiwa kwenye jengo refu zaidi duniani la Burj Khalifa. Mji wa Nairobi pia haukubaki nyuma kwenye sherehe za kukaribisha mwaka ambako wakazi walijumuika kwenye nyumba za ibada pamoja na maeneo ya burudani, huku fataki zikirushwa kutoka kwa jengo kuu la mikutano la Kenyatta katikati mwa Nairobi, ambapo mamia walijitokeza kushuhudia kuingia mwaka mpya. Hali ilikuwa hivyo kwenye mji wa kitalii wa Mombasa ambako wakazi pamoja na wageni walikaribisha mwaka kwa vifijo na nderemo, baadhi wakiwa kwenye ufuko wa bahari, vyumba vya ibada na kwenye maeneo ya burudani. Kilichovutia zaidi mjini humo ni burudani kutoka kwa wasanii mbalimbali kutoka Kenya pamoja na wale kutoka Tanzania wakiwemo Mbosso na Ommy Dimpoz. Kuna wale walioamua kukaribisha mwaka kwenye bustani ya Mama Ngina mjini humo. Miji mingine mikuu ulimwenguni ilishuhudia hali sawa na hiyo, kwa mfano Tokyo, Japan, ambako kengele zilipigwa kwenye hekalu za Buddha, ikiwa tamaduni iliyodumishwa nchini humo kwa muda mrefu. Maelfu yanasemekana kukusanyika kwenye mji mkuu wa Brazil wa Rio de Janeiro, ambako fataki zilirushwa huku mziki ukinoga kwenye bandari maarufu ya Copacabana. Sisi hapa Washington pia tulisherehekea vilivyo na hatuna budi kukutakia mwaka mpya wenye baraka na mafanikio.